Na mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbelenga mbelenge za kimichezo, na hapo mbele yako niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu. Mara baada ya mchezo kutamatika Simba Sport Club na Stellenbosch. Shikabu, asalamu alaykum.
Wamsema vipi Ali Sheikh?
Kwema.
Upo mufti?
Nipo sio?
Kama kawaida.
Kwema.
Mambo magumu.
Mambo magumu sana.
Lakini kwa upande mwingine mambo mazuri. Hayawi yawi yamekuwa. Huo ndio uhalisia kaka. Moja kati ya fainali ambazo zinaweza zikawa zina mvuto wa aina yake ni fainali ya mnyama Simba na RS Berkane.
Itakuwa na mvuto.
Ni aina ya fainali ambayo inatengeneza ushawishi. Unajua soka la Morocco sasa hivi limekuwa bora yani. Berkane ndio timu bora kwa sasa barani Afrika. Kwa sasa Berkane ndio timu bora. Ukiangalia namna ambavyo walivyochukua ligi tangu mwezi wa tatu, nakumbuka. Unafikiria ligi ya Morocco tangu mwezi wa tatu Berkane washatangaza ubingwa.
Tayari washatangaza.
Can you imagine? Humo ndani hamna Ken Gold, hamna Mbeya City, kuna Raja Casablanca, kuna Wydad Casablanca, kuna FAR Rabat, alafu mwanaume katangaza ligi mwezi wa tatu.
Mapema sana.
Mbona balaa linapoanzia hapo? Lakini wakati watu wakiwa hawaamini kabisa na wakiwa nasikia kelele za wanasimba, tunatengeneza timu, tunatengeneza timu, mnyama Simba anawatungua vigogo huyo huyo huyo, mwisho wa siku anaenda kwenye mafanikio ambayo watu wengi hawakuwahi kufikiria kama msimu huu Simba anaweza akafanya nini, akafika kwenye hatua hiyo. Kwa ni aina ya fainali ambayo itakuwa na mvuto wa aina yake. Si unaelewa vizuri.
Nakuelewa vizuri.
Lakini ukiacha hivyo ni namna ambavyo mashabiki wa Simba walivyokuwa na amsha amsha. Alafu njoo kwa upande wa mashabiki wa Berkane, wana kiwanja chao kama vile Azam Complex hivi.
Wana balaa.
Muda wote wanashangilia, na mmoja kati ya mashabiki bora barani Afrika ambao wana uwezo wa kushangilia dakika 90 na wakashangilia mpaka wewe mwenyewe ukaenjoy kusikia wanavyoshangilia. Ukiacha Misri, sijui Tunisia, kwa ukanda wa kaskazini ni Morocco na Berkane. Mwanzo mwisho ni madufu tu, ala habibi, Mustafa pa pa pa.
Ni marufu. Pengine leo Kabwe, pengine leo ubora wa Simba ulikuwa sehemu gani?
Tari. Simba Sports Club kwenye phase ya tatu wamekuwa bora sana. Sijui vizuri kwa maana ya safu ya ushambuliaji. Lakini ukiacha hivyo pia kwenye safu ya ulinzi, moja kati ya eneo ambalo kwangu mimi nilikuwa na mashaka nalo kwa kiasi kikubwa sana ni eneo la ulinzi. Eneo la ulinzi linaonekana kufanya makosa mengi sana, hasa makosa binafsi. Tutegemea mtu kama Che Malone, Abdurazak Hamza au Chamou Karaboue wanaweza kufanya makosa mengi binafsi. Sio vizuri eh? Lakini imekuwa ni tofauti. Angalia usaidizi ambao wanaupata kutoka kwa mawinga wao, kuanzia Elie Mpanzu, Kibu Denis. Elie Mpanzu uzuri, technical ability yake ni kubwa. Ile wanasema technical intelligence yake kama mchezaji ni ngumu sana kuipata kwa wachezaji hawa wa kawaida. Lakini faida yake nyingine bora zaidi ni kipindi Simba wakiwa hawana nini? Hawana mpira, anarudi kumsaidia fullback wake. Na kuna muda mwalimu akimpa majukumu ya kuwa inverted kutoka pembeni kuja kuingia katikati, anayatimiza majukumu yake 100% bila shida yoyote. Kwa hiyo kwenye maeneo hayo Simba wamekuwa na tactical balance nzuri sana. Njoo kwa Kibu Denis, njoo sijui kwa hao kina Jean Charles Ahoua, wakina Ngoma, namna ambavyo wanavyoilinda ile back four. Lazima tu Stellenbosch walikuwa wapate ugumu kuweza kuifungua ngome ya Simba na kuweza kufanya nini? Kuweza kupita kirahisi.
Mpaka hapa Simba alipofikia, unadhani nani wa kupongezwa zaidi? Kuna watu walikuwa wakisema uongozi baada ya kufanya ile badilisho pale, mzee Clatous Magori kuwekwa pale, ama Fadlu Davids mbinu zake zimeweza kuwasaidia Simba kufika hapo.
Kwa ujumla wote, uongozi, benchi la ufundi na wachezaji wanastahili pongezi za kipekee sana. Kiukweli watu walikuwa wanalaumu uongozi ubadilishwe na nini, kama unakumbuka Mangungu aondoke na nini, lakini mimi nilikuwa naamini kitendo cha mtu kama Mo Dewji kujiweka pembeni Kwenye klabu ya soka ya Simba. Kitendo cha kujiweka tu pembeni Mo Dewji kilikuwa kinawateteresha, lakini kitendo cha kurudi Mo Dewji ni kama vile kimewaunganisha, kwa sababu si bosi kaka, bosi anuniwi.
Bosi anoni.
Bosi akizungumza kitu tu hata wewe mwenyewe utafuata. Wewe fanya hivi kwa haraka utaenda, si umeelewa vizuri? Kwa hiyo kitendo cha kurudi, kwa sababu yeye ndo anatoa fedha, yeye ndo hayo maono anayo. Unajue Mo Dewji watu washindwa kuelewa. Mo Dewji ndio alikuwa ana maono hayo ya kwamba siku moja anataka Simba Sports Club ilete ubingwa wa Afrika kuanzia CAF Champions League mpaka CAF Confederation Cup. Umeelewa vizuri? Sasa huo ubingwa hauwezi kuja tu from nowhere. Lazima awekeze fedha nyingi sana. Kwa hiyo kama yeye ndo ana maono hayo, ina maana lazima atatengeneza uongozi ambao wote utafuata kile ambacho anachofanya nini, anachokitaka. Na ndio maana akaona hapa mimi mtu wa kufanya naye kazi ni nani? Kama unakumbuka Crescentus Magori alishawahi kuwa CEO wa Simba. Akaamua kuacha mwenyewe, lakini baadaye Mo Dewji akamteua kuwa mshauri wake. Kwa hiyo Mo Dewji akapiga mahesabu akaona kipindi cha Crescentus Magori tulifanikiwa sana. Huyu mtu ni wa kurudi kwenye uongozi. Ikabidi amrudishe mtu kama Magori ambaye aliingia chimbo sasa kwenda kutafuta hao wachezaji wakina Jean Charles au akina Mpanzu na umeona akaingia kusaka nyoka kweli kweli, na unafahamu Magori ni mtu wa kuforce kweli kweli, mtu ambaye ana misimamo. Umeona eh? Lakini ukiacha hivyo pia wakampa meno Murtaza Mangungu. Mangungu sasa hivi unamuona kwenye mechi za Simba yeye ndio yuko front anazungumza. Umeona eh? Tofauti na zamani alikuwa anajiweka nyuma nyuma, na ndio maana wakina Ismail Aden Rage wakapata nafasi ya kusema kwamba mwenyekiti wao ni mwenyekiti wa kufunga na kufungua vikao. Lakini hivi sasa unamuona yuko front kwenye maeneo mengi. Wanashirikiana. Kwa hiyo ile Simba kampuni na Simba team kwa maana ya upande wa wanachama wamekuwa na ule umoja, mshikamano. Kitu ambacho kwa msimu uliopita, misimu kama miwili mitatu iliyopita nyuma walikuwa wana. Kwa hiyo ule umoja, mshikamano, viongozi kurudi kukaa pamoja, kuelewana, wote kuishi kwenye malengo sawa, umewafanya kufika hapa walipo. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo unawapongeza Simba, kitendo cha kuvunja yale makundi makundi yote na kukaa pamoja, hapo unawapongeza uongozi na kitendo cha kuingia fronti na kwenda kumtafuta kocha kama Mwalimu Fadlu Davids. Nani alitegemea?
Hamna mtu aliyotegemea kwa Fadlu Davids.
Kwa status kama ya Simba Sports Club, watu walitegemea mnyama Simba angeenda kutafuta kocha mkubwa ndo angeweza kuwafikisha kwenye level kubwa ya CAF Champions League ama CAF Confederation Cup. Lakini watu wanashangaa wanaenda kuchukua Mwalimu Fadlu Davids. Ukiangalia anatoka wapi? Raja Casablanca. Alikuwa ni nani? Kocha msaidizi. Ah, huyu atatupeleka wapi huyu? Alafu ukiangalia msimu huu Simba wasajili wachezaji karibia 14 wapya. Kocha mwenye hiyo intelligence ya kuweza kutengeneza hiyo combination play, chemistry kwa wakati, timu ikawa tishio kama hivi ambavyo unavyoiona. It's not easy my brother. Kwa hiyo unawapongeza uongozi kumuona Mwalimu Fadlu Davids na unampongeza Mwalimu Fadlu Davids kwa muda mfupi aliokaa kutengeneza hii timu na kuwa bora kiasi hichi.
Hapo hapo Kabwe.
Waliokuwa wanamfananisha Mpanzu na Pacome sasa baada ya mechi ya leo.
Mpanzu na Pacome, bila kumkosea heshima Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua ni moja kati ya wachezaji hatari sana. Sana sana sana. Mimi namkubali sana Pacome. Pacome namkubali. Narudia tena. Pacome Zouzoua namkubali vibaya mno.
Zizu Ivory Coast.
Lakini Elie Mpanzu ni karakta tofauti kabisa kwenye ligi yetu. Tukiwa wa kweli kwenye eneo la quality. Kaka Mpanzu, yani Mpanzu. Nyinyi Mpanzu kama kuna watu wanamwangalia kwa jicho la kawaida, wakae tena wamuangalie, ni aina ya mchezaji tofauti kabisa kwenye ligi ya Tanzania. Yaani level yake ya kucheza kiukweli haikupaswa kuwa Tanzania.
Unaungana na wachambuzi wengine wanaosema kwamba Mpanzu hakuwa sehemu sahihi ya kucheza Simba.
Sio kwa Mpanzu, sio kwamba hakuwa sehemu sahihi kucheza Simba. Mpanzu alipaswa kupata sehemu ambapo ataonekana ili kuweza kufikia kule ambapo anapataka. Mfano Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele angeendelea kuwa Vita, asingekuja Yanga. Ile kutetema Yanga amsha amsha. Unajua Tanzania tuna amsha amsha zetu hivi, na ndio maana nakwambia fainali ya Simba na Berkane itakuwa tamu kweli kweli. Sio umeelewa vizuri eh? Mayele ile kutetema, publicity ikawa kubwa, Mayele ndo akaja kaonekana. Akaonekana, Pyramid wakamchukua. Leo tunamzungumzia Mayele, kwangu mimi ndio mshambuliaji bora kwa sasa hivi barani Afrika. Fiston Kalala Mayele alionekana wapi? Young Africans. Ya wapi? Ya Tanzania. Kwa hiyo inawezekana Mpanzu hakupangiwa moja kwa moja kwenda Genk, si anaenda kufanya trial Genk, lakini hakupangiwa moja kwa moja kupitia Genk. Inawezekana alipangiwa apite Simba Sports Club, Wamuone. Baada ya hapo watu ndio waje waweke fedha wamchukue aende akashine huko. Na kweli Simba wanampa platform katika kipindi kifupi tu alichokaa Simba, unaona impact yake ni kubwa mno. Ana impact chanya ambayo ukiangalia kiukweli inavutia. Yaani Mpanzu kwa msimu ujao inawezekana kabla hata haja ile hajaseto na kutengeneza mizizi Simba, tayari ofa zikawa zinakuja. Nilikuwa na juzi nilikuwa nimekaa na mshikaji wangu mmoja kutoka Afrika Kusini, akawa anasema baada ya mechi ya Stellenbosch story ilikuwa ni Mpanzu, Mpanzu, Mpanzu.
Wanamwimba sasa.
Sijui umeelewa vizuri. Wanashangaa ile quality inawezekanaje kupatikana Tanzania? Na ndio hapo walipoanza kutu appreciate kwamba Tanzania sasa hivi hasa vilabu vya Simba na Yanga vimekuwa serious kutafuta hizo talent ambazo zina usahihi, na mwisho wa siku unaona zinakuwa zina impact chanya. Kwa kwangu mimi kumfananisha Pacome Zouzoua na Elie Mpanzu inawezekana ikawa ni jambo sahihi kwa sababu ya kutengeneza competition, kwa sababu ya Simba na Yanga. Lakini mimi ni aina ya wachezaji ambao naweza nikawaweka kwenye timu moja, na kama ukiweka kwenye timu moja na wote wakacheza, na kama utaweka kwenye timu moja, hilo ni bomu la nuclear, linaweza likasambaratisha kama ni nchi nzima, yani nafukua fukua mpaka vitu vilivyoko ardhi ya saba huko fumu fumua.
Na wote wakacheza.
Sio umeelewa vizuri? Yeah. Mimi namkubali sana Pacome Zouzoua, ila unapomzungumzia Elie Mpanzu Kibisawala, kaka anakupa kila kitu, alafu ni mwepesi. Ogopa mchezaji ambaye anaweza katani hapa kwenye bega la kulia, anaweza katani hapa kwenye bega la kushoto. Yaani muda wowote na kwa wakati wowote anaweza akafanya hivyo vitu kwa wakati mmoja. Hiyo sio level ya kawaida kaka.
Kama Luis Jose Miquissone. Kama Luis Jose Miquissone.
Kama alivyokuwa Luis Jose Miquissone. Hebu niambie ile quality ya Luis Jose Miquissone. Niambie mpaka leo ilikuwa mpaka leo ulikuwa unaiona hapa Tanzania? Tuongee ukweli. Ndio aina ya quality aliyokuwa nayo Elie Mpanzu Kibisawala.
Tu
Ukitaka kujua hivyo, alafu angalia decision making yake, ule uwezo wa kufanya maamuzi, composure aliyokuwa nayo. Nakumbuka pasi ya mwisho ambayo Jean Charles Ahoua imesema tatizo sana hapa katikati, ile pasi aliyoipiga kwa Jean Charles Ahoua. Unajua alikuwa amefungua Leonel Ateba, alikuwa amefungua Jean Charles Ahoua. Akili ya kuwaza napiga penetration pass hapa katikati namkuta Jean Charles Ahoua. Alafu yeye ndo ataamua ampigie Nandi Mutale ama ampigie Ateba ama afunge yeye. Kaka, it was very fantastic. Ile ni mashine kaka. Trust me. Elie Mpanzu Kibisawala ni mashine nyingine kabisa kabisa. Tena kwenye fainali Berkane wamwangalie sana Elie Mpanzu.
Kibisawala.
Ah, yeye.
Kabla tumalize na hili, kocha Fadlu anapaswa kulindwa sasa na Simba.
Na nafikiri Elie Mpanzu mechi ya fainali. Mechi ya fainali Elie Mpanzu na Berkane ndio mechi ambayo inaenda kuwafanya Simba wakaletiwa ofa nyingi za mabilioni ya fedha, kwa sababu nawafahamu wa Morocco wakishaona bidhaa tamu tu Tanzania wanakuja kimbelembele, hasa Berkane na wenyewe. Berkane kwa sababu wana mshambuliaji wao mmoja kutoka Liberia lile, bado sijamuona ana hiyo quality kubwa zaidi, bado hawana winga kama Mpanzu. Yaani mimi bado nikiangalia Berkane, yes ni timu nzuri, wana mshambuliaji wao yule umeona ambaye sasa hivi ndio top scorer wa CAF Confederation Cup, bonge la moja la mshambuliaji. Wana yule winga wao anaitwa Yusuf Meiri, lakini character ya Elie Mpanzu guys, acheni jiji, hatari sana.
Hatari.
Mpanzu mimi namkubali sana.
Okay, shukrani sana.